Bwana Yesu asifiwe sana, mtoto wa Mungu, na kusalimu katika pendo la Yesu. Habari za uzima, nina matumaini kwamba unasalimika. Namshukuru Mungu mpendwa kunipa nafasi asubuhi ya leo ili niweze kuzungumza nawe kwa mawili matatu kwa ajili ya Bwana. Ujumbe wa leo mpendwa, ujumbe wa leo ni ujumbe wa mahimizo. Ni ujumbe wa himizo, ni ujumbe unaokuhimiza. Mpendwa, himizo la Bwana kwako asubuhi ya leo, jioni ya leo, mchana wa leo, kadiri na majira yako, unataka kukuambia kuwa kwamba rudi kwa Bwana. Unataka kukuambia kwamba urudi kwa Bwana. Maisha yasikupoteze. Kiburi cha pumzi ulionayo kisikusaulishe. Afya njema na nguvu ambayo Mungu anakupa kila leo isikufanye ukajisahau kuwa kwamba yuko muumba wako anayekupa yote ulionayo. Mpendwa, maisha ni mafupi sana. Maisha yetu ni mafupi, hatujui kesho yetu, hatujui baadaye yetu, hatujui ni kitu gani kitakachotokea baadaye, lakini yuko Bwana ajuaye yote. Mpendwa, unajishughulisha kwa shughuli nyingi sana, lakini hutaki kujishughulisha kwa ajili ya Bwana. Mpendwa, unajiingiza katika utafutaji wa mambo mengi sana, lakini hautaki kumtafuta yeye aliyekuumba na yeye anayekuweka. Mmiliki wa uhai wako, yule ambaye amebeba uhai wako mikononi mwake, hutaki kumtafuta. Unahangaika sana na kutafuta mambo ya dunia, lakini mpendwa, ni nani atakayeyachukua hayo unayojishughulisha nayo? Ni nani atakayobaki nayo hayo unayoyahangaikia? Unafikiri mpendwa, Mungu atakapoutoa uhai wako leo utaenda na chochote? Utaondoka na hicho unachojishughulisha nacho? Uko mbioni kufanya mipango yako mbalimbali, maproje yako mbalimbali. Mpendwa, hivyo vyote utaenda navyo, vitabaki duniani kama ulivyovikuta. Watu wengi tunajishughulisha katika utafutaji wa mali mpaka tunamsahau aliyetumba, mpaka tunasema kuwa kwamba bado ni wakati wa kutafuta mali, Mungu mtamtafuta baadaye. Mpendwa, baadaye yako hauijui. Fedha na mali havitakusaidia kwa siku yako ya kufa. Utajiri na wingi wa mali, mpendwa, havitakusaidia chochote wakati ambapo Bwana atakapounyang'anya uhai anaokukopesha ndani mwako. Mpendwa, kifo hakituagi, kifo hakipigi hodi, kifo hakituambii kuwa kwamba ninakuja. Hapana. Neno la Mungu katika kitabu cha Sefania sura yake ni ya kwanza mstari wake ni wa 18. Neno la Mungu linasema hivi: fedha yao wala dhahabu yao havitaweza kuwaokoa katika siku ile ya ghadhabu ya Bwana, bali nchi yote pia itateketezwa kwa moto wa wivu wake, maana atawakomesha watu wote wakaao katika nchi hii, na ukomo wa kutisha. Bwana anataka kutuambia kuwa kwamba mali yetu na pesa tunazozitafuta, hivyo ambavyo unavyojishughulisha navyo. Wengine tumetoka Afrika, tulikuwa wahudumu wazuri, watumishi wazuri, tulikuwa na kiu kabisa cha kumtafuta Mungu, lakini tumefika hapa tumepotezea, tumefika hapa tumesahau, tumefika hapa tunasema kwamba kumtafuta Mungu ni ujinga, kumtafuta Mungu ni ushamba. Mpendwa, neno linatuambia kuwa kwamba mali tunayojishughulisha nazo, fedha tunazojishughulisha nazo, dhahabu ambazo tunazojishughulisha nazo hazitatusaidia, hazitatuokoa, hazitatupa msaada mbele ya ghadhabu ya hasira ya Mungu. Mali hizo hazitakusaidia. Hayo yote unayoshughulika nayo hayatakusaidia siku hiyo, lakini ghadhabu ya Bwana itasimama na atakomesha vitu vyote vilivyomo katika dunia. Utakuwa wapi mpendwa? Utakuwa wapi? Neno la Mungu katika kitabu kile cha Zekaria sura ya kwanza na mstari wa 3. Neno la Mungu linasema, Bwana wa majeshi anasema, nirudieni nami nitawarudia, asema Bwana wa majeshi. Tumrudie yeye na yeye ataturudi. Mpendwa, mali na dunia tunayokimbizana nayo ni mapito, tutaiacha. Kumbuka wako walioko hospitali na wao walikuwa ni wafanyakazi wazuri. Kumbuka leo kuna watu ambao hawawezi tena kujilisha, wanaanza kulishwa. Nao walikuwa ni wafanyakazi wazuri, walikuwa wanatafuta mali na walikuwa na mipango kama wewe. Tazama leo kuna watu ambao wamelala mauti leo, wengine walilala jana, walilala mauti. Mpendwa, walikuwa na mipango, walikuwa ni wafanyakazi wazuri, lakini kampuni ambazo walikuwa wanazifanyia kazi waliposikia tu wanafariki hivi, mpendwa, wako tena katika hali ya kutafuta wafanyakazi wengine ili waje wachukue nafasi zao. Mpendwa, mtake sana Bwana wako, mtafute sana muumba wako. Mwanadamu bila Mungu ni bure mpendwa. Maisha haya bila Mungu ni sufuri. Maisha haya bila Mungu ni kifo. Maisha haya bila Mungu ni upotovu. Maisha haya bila Mungu mpendwa ni kifo cha milele. Mali hazitatuokoa, utajiri hautatuokoa. Hakuna tutakachoondoka nacho hapa duniani. Kila kitu tutakiacha, tulikikuta na tutakiacha vile vile. Hakuna tutakachokimaliza na hakuna tutakachoondoka nacho. Mpendwa, fanya kazi kwa kiasi, fanya mambo yako kwa kiasi, lakini Mungu awe wa kwanza katika maisha yako. Mungu awe wa kwanza katika akili zako. Mungu awe wa kwanza katika mawazo yako. Mungu umpe nafasi ya kwanza katika kila jambo unalolifanya, maana kwake ulitoka na kwake utarejea. Mungu atubariki, neema ya Bwana itufunike na Yesu atupe neema na kiu na njaa ya kumtaka yeye katika maisha yetu. Ulikuwa nami Feza Joseph. Mungu akubariki sana. Shalom.